Jinsi binadamu anavyokabili maisha katika mazingira yake kama wanajamii, akiwa na hali ya ufahamu wa mambo ya imani, sanaa, maadili, sheria, desturi na kadhalika. Huu huitwa ni utamaduni. Lugha inayounganisha watu anaohusika nao katika jamii ikiwemo fasihi, ndoa, michezo, ibada, sayansi na teknolojia hufanya tafsiri nyingine inayoitwa ustaarabu ambao humtofautisha binadamu na wanyama, huku taratibu za kibinadamu katika kudumisha utamaduni wake likiwa ni jambo la kawaida. Mfululizo wa matukio haya umetufikisha mkoani Tanga kuona ni namna gani tamaduni za wenyeji wetu walioandaa tamasha maalum zinawafanya waendelee kudumisha mila, tukiwa na kumbukumbu ya maneno ya hayati Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliyepata kusema, taifa lisilo na utamaduni wake ni taifa mfu. Hili ni tamasha la kwanza la utamaduni likipewa kauli mbiu ya Tanga Utalii Festival, karibu Mahabani. Mbali na kwamba linalenga kuonesha mila na desturi na watu wa Tanga, kutangaza fursa za utalii, uchumi na utamaduni, lakini pia linatumika kuhamasisha zoezi la sensa ya watu na makazi inayotarajiwa kufanyika nchini kote Agosti mwaka huu. Tusisahau kwamba kila utamaduni hubadilika kutokana na mwingiliano wa watu katika jamii husika, huku baadhi ya wazawa wakiunga mkono mabadiliko hayo na wengine kuyakataa, lakini ujuzi mpya, teknolojia na mahitaji ya uchumi ni kati ya mambo yanayochangia msukumo wa kubadili utamaduni kwa kiasi fulani. Hivyo tuupambanie na kuuenzi utamaduni wetu. Salome Mlai, Daima News, Tanga.